Nipo kwenye jukwaa hapa kwa ajili ya wewe tu kuweza kuchukua shilingi 100,000 muda mfupi ujao na kwenda kuchezesha draw sasa hivi ambavyo wewe unaweza ukaupiga mwingi na Airtel afu ukaondoka na shilingi 100,000. Angalia hapo kwa makini zaidi, zawadi zote hizi ni za kwako. Kuna zawadi, kuna TV, lakini pia kuna mtu anaweza kaondoka na simu, lakini kuna mtu anaondoka na friji, bodaboda, bila kusahau pesa mpaka shilingi milioni 50. Na sisi hatubagui, hatuchagui, atakayeshinda hatumjui. Unaweza ukajipigia shilingi 100,000. Halo?
Nakusikia.
Mimi napiga simu live kutoka Airtel Tanzania, makao makuu hapa Dar es Salaam. Nazungumza na nani tafadhali ndugu yangu?
Lazaro Charles.
Kutokea wapi Lazaro?
Mbagala, Mbagala.
Lazaro, nafikiri utakuwa umeona message ukiambiwa na umeona kwenye TV, kwenye masocial media huko kitu kinaitwa UpigeMwingiNaAirtel Lazaro.
Sana sana sana.
Sasa nikwambie kitu kimoja Lazaro. Nimekupigia simu hapa live kukuambia kwamba wewe ni miongoni kati ya washindi wetu wengi ambao wameupiga mwingi na Airtel, na leo wewe umechukua shilingi 100,000 Lazaro.
Yes. Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Umenielewa vizuri?
Nimekupata vizuri Idris Kitaa.
Una kipi cha kuambia wengine walikuwa wanasema ukipiga UpigeMwingi sijui tunachagua nani na nini?
Naam.
Leo umeongea na mimi mwenyewe live, una kipi cha kusema kwa wateja wengine juu ya UpigeMwingiNaAirtel?
E bana, nahisi mimi nitakuwa ni shahidi nambari moja kwa sababu nilikuwa naona hizo message napata dakika 50 UpigeMwingi, mara kwa dakika 30 sijui kwa saa moja na nini, yani nachukulia ile kawaida sana, lakini kuhusu engo ya zawadi kama hii pesa, kiukweli sijawahi kujua kama ni ukweli, yani nilijua ni michezo fulani tu inayochezwa. Kiukweli nitakuwa ni balozi mwema.
Nikutakie siku njema Lazaro.
Asante, majukumu mema.
Haya. Lazaro huyo hapo kutokea Mbagala kaupiga mwingi na Airtel, kakwambia shilingi 100,000 imeingia pap.
Kushiriki, nunua bando au tumia Airtel Money. UpigeMwingiNaAirtel.